Yes, bana, tukisalia kwenye zone yetu ya MD Entertainment, yako mambo mengi sana ambayo huwa tunayazungumza hapa, na kikubwa zaidi ambacho huwa tunakifanya, huwa tunazungumza kuhusiana na mastaa wetu wa Bongo nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Umeona bwana? Na leo acha tu stick na msanii mmoja ambaye nafikiri ndo alikuwa ni msanii mkubwa sana ambaye aliwahi kuiwakilisha Tanzania na bado anaendelea kuiwakilisha Tanzania kwenye mipaka ya nje ya nchi yetu ya Tanzania. Na kikubwa ambacho kinakuja sasa hivi mara baada ya ukimya mrefu sana kutoa wimbo wake wa peke yake, anakuja na ngoma nyingine ambayo tulitamani kuona kwamba pengine mziki huu umekoma na wasanii wanakuja na flavor zao wenyewe ambazo zimekuwa ni flavor za Kiafrika pamoja na midundo ile ya Kitanzania. Lakini ni tofauti kidogo kwa msanii Nasibu Abdul ambaye tunamfahamu kama Diamond Platnumz. Ametoa kionjo cha wimbo ambao pengine unakuja hivi karibuni na ni wimbo wa Amapiano. Umeona bwana? Na tuliona amefanya pia ngoma fulani hivi na vocalist kutoka South Africa pamoja na watu wengine ambao amefanya nao ngoma za amapiano, lakini sasa hivi anarudi tena na hits nyingine ambayo iko kwenye mahadhi ya amapiano. Sasa tuone ngoma hii inaweza ikazima kiki zote, ikazima ngoma zote za wasanii ambao wameziachia hivi karibuni na kumfanya pia arudi kwenye ile piki ambayo mashabiki wamemzoea kumuona Diamond Platnumz, ama ni ngoma ambayo itachukuliwa poa sana kwa sababu mziki wa amapiano umekuwa ukisikika sana. Umeona? Na hiki kipande amekishare pia H Baba kwenye ukurasa wake wa Instagram, anasema kwamba Diamond Platnumz kwa sasa kwenye mziki wa Tanzania hakamatiki, ni level zingine, na ameshare na sisi kwenye akaunti yake hii video fupi ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akifundisha raia kuzungumza Kiswahili. Umeona eh? Lakini vibe ambalo linasikika, ambalo linaonekana ni kwamba wako location wakishoot video, na ngoma ambayo inasikika kwa nyuma ni ngoma ambayo ina mahadhi ya amapiano. Pengine Diamond Platnumz anakuja na ngoma nyingine ambayo itakuwa ni kali zaidi kuliko zingine ambazo tumewahi kuziona. Sasa hii inaweza ikawa kufuru pengine kwa Diamond Platnumz kwenye kiwanda hiki cha Bongo Flava Tanzania, ama tutegemee nini kingine ambacho kinaweza kikatoka kwake? Ni albamu ambayo inakuja mara baada ya kuachia EP yake, ama ni back to back za nyimbo ambazo pengine Diamond alikuwa anazifanya wakati kuna kaukimya fulani ambako kalipita kwenye maisha yake ya muziki. Umeona eh? Njoo kwenye comment alafu niambie, katika wasanii hawa ambao wanafanya vizuri sasa hivi, yuko msanii Marioo, yuko Harmonize pamoja na Diamond mwenyewe, unadhani nani ambaye sasa hivi ana deserve kuwa number 1 kwenye mziki wa Tanzania? Sema na mimi kwenye comment alafu nitapita na comment yako.